Ndugu mtazamaji, leo nipo hapa kwenye Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Afrika, Adventist University of Africa. Hapa ndipo penye mandhari tulivu na ya kipekee, mahali ambapo watu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika huunganishwa na ndoto ya elimu bora na maisha ya huduma. Ni hapa katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Chuo hiki sio tu sehemu ya kujifunza vitabuni, bali pia ni sehemu ya kujenga tabia, urafiki na maono ya maisha. Hebu twende pamoja nikuoneshe uzuri wa mazingira yake na mambo ya kipekee yanayofanya chuo hiki kuwa nyumbani pa wengi. Mimi ni Benson Mwashinga na hii ni Umilele TV. Kama huja subscribe, fanya hivyo sasa ili uwe mwanafamilia wa Umilele TV, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment. Twende nikuonyeshe sasa.
Leo nikuzungusha katika chuo cha Waadventista wa Sabato Afrika. Hapa naanza kukuonyesha jengo ambalo kuna library humo ndani, kuna ukumbi, kuna madarasa, alafu kuna ofisi, kuna seminari na School of Postgraduate yapo katika jengo hili. Ni moja ya jengo kivutio, hapa ndio linaonekana kwenye picha nyingi, hata ukiingia katika website. Na kuonyesha jengo hilo hapo, pana jengo la utawala, pana ukumbi mkubwa sana, na hapa pana jiko liko hapa, lakini pana kantini ipo katika jengo hili na ni kantini nzuri sana. Hata sasa hivi nimetoka kula hapo, kwa hiyo ni sehemu nzuri, nitapata muda wa kuwaonyesha baadaye. Wewe ambao unatamani kuja katika chuo hiki, sasa nikuonyeshe mandhari ya chuo hiki. Na hili ambalo unaona hapa ni yale ambayo nilikuonyesha kwa mbali, majengo kwa ajili ya hostel. Hapa pana majengo manne ya hostel. Pana majengo manne ya hostel, nitakuonyesha kwa ukaribu hapo baadaye. Hili jengo la kwanza la hostel linaitwa Simba. Katika jengo hili au hii hostel hapa chumba, kuna vyumba vya bei mbili tofauti. Bei ya kwanza ni $20 kwa usiku mmoja. Ni gharama zipo hivyo kwa ufupi. Hilo sasa ndo jengo lenyewe ambapo hapo chumba unalala kwa usiku mmoja $20 au $15. Katika chumba hicho unakuwa uko mwenyewe, na kunakuwa kuna mahitaji mengi, unakuwa kuna watu wanaokufanyia usafi, wanaotandika mashuka, wanaotoa mashuka, kuna wifi ambayo unaitumia wakati wote, na katika mashuka yakichafuka yanafuliwa. Ndio jengo hili inaitwa Simba Lion Hostel, Hostel 1. Na hili ni ukiingia ndani kama hoteli kusema kweli. Ndio maana kwa mfano $20 kwa hela ya Tanzania ni kama 50,000 hivi. Alafu mtu anakaa hapa kwa siku miezi miwili au miezi mitatu anakaa hapa. Na hii ndio njia ambayo tunaenda katika hosteli zingine mbili ambazo zimebaki. Sema hosteli majengo matatu lakini zenye hadhi mbili tofauti. Unaona hilo jengo linaonekana linaitwa Ndovu, ili hapa ndani zoom muda si mrefu, linaitwa Ndovu lenyewe. Ili gharama yake kwa usiku mmoja ni $10. $10, lakini mnalala watu wawili katika chumba kimoja. Nitaonyesha tutakavyoingia ndani. Chumba kimoja mnalala watu wawili, lakini vile vile kila hao watu wawili mnakuwa na choo chenu hapo ndani, mnakuwa na vitanda viwili, kunakuwa na kabati. Nitaonyesha tutakavyofika ndani. Unavyoona hii ni parking ya magari ya wanafunzi ambao wapo katika wanalala katika hostels. Kwa kuna hiyo hostel hiyo hapo, nimeizoom na yenyewe gharama zake ni hizo hizo, na kuna hosteli nyingine hapa gharama zake na zenyewe zinafanana hizi $10, $10 10, lakini ile nyingine sana ni $15 mpaka $20. Na hivi vinatofautiana katika namna nyingine. Hivi vya $10 kwa mfano ambao tunalala Nalala mimi hasa cha $10. Ukiamua mashuka ufuliwe, upewe mashuka ya chuo na kila kitu, ndio utakuwa $10. Lakini ukija na mashuka yako, umeona hostel inavyoonekana kwa uzuri kabisa. Ukija na mashuka yako, kama unafua mashuka yako, utapunguziwa $2.50. Kwa badala ya kulipa $10 kwa siku, utalipa $7.5. Hebu tuingie hostel sasa niweze kuonyesha kwa ndani hasa hii hosteli ambayo gharama yake ni $10. $10 ni 25,000 kama na 400 hivi, tufanye 25,000, 26,000 hivi kwa usiku mmoja unalala hapo. Kama unalala miezi miwili unaweza ukazidisha hapo ni shilingi ngapi? Hebu tuingie ndani. Ukiingia katika hostel hii ya $10 utakutana na vitu vifuatavyo hapa. Kwanza utakutana na sebule, na katika sebule hii kutakuwa kuna meza kama ya chakula ambayo tunaita si meza ya kusomea, lakini kutakuwa kuna makochi pale ambapo mnaweza ukapumzika ukichoka. Kunakuwa na coffee table, kunakuwa kuna choo cha public. Ikitokea kuna mgeni amewatembelea, basi badala ya kuingia vyoo vya chumbani ataingia katika choo hicho. Lakini vile vile lipo jiko. Hapa jikoni utakuta sehemu nzuri ya kupikia kama unavyoona hapa. Utakuta kuna friji, lakini kuna ile ya kuchemshia maji ile pale, birika la kuchemshia maji ili unapewa na chuo, unaweza ukaomba ukapewa na chuo. Lakini kunakuwa na vitu vya kutupia taka hapo, kama hapa wana jiko ambao unaweza ukapika, lakini na unaweza ukaosha. Na hapa maji yanatoka ya moto na ya baridi. Kama vyombo vina mafuta unatamani kuosha kwa maji ya moto, basi utapata nafasi. Lakini kwa nje kuna sehemu ambapo unaweza ukafua nguo. Mara nyingi hapa tunatumiaga kufua nguo. Kwa hiyo hiki ni utakaopata chumba hapa katika hostel hii. Hivi ni vitu ambavyo utavipata hapa. Ni pale sebuleni ambapo nimeonyesha pana milango miwili na ule mmoja. Kwa hiyo kuna chumba cha kwanza hiki, yaani kuna sebule moja, lakini kuna vyumba vitatu ambao kila chumba anakaa watu wawili. Hicho cha kwanza, hiki cha pili na hiki nitaenda kuonyesha chumba cha tatu muda si mrefu hapa. Hiki ni chumba cha tatu. Hapa ndipo kuna vitanda viwili, unaona kuna kitanda cha kwanza kile na kitanda cha pili, ndivyo vinavyoonekana kwa ndani hapa. Ya, unaweza ukaona ukija ukipata bahati ya kuja kusoma hapa, unaweza ukaamua kukaa hapa kama pesa haiko vizuri, lakini au unaweza ukaamua kwenda kukaa katika vile vyumba vya 15,000 au elfu vya $15 au $20. Kwa hiyo hapa mnakuwa wawili, mmoja analala kitanda hiki na mwingine hiki, alafu kuna sehemu ya kusomea pale mbele, kwa mambo yanakuwa mubashara kabisa rafiki. Hii ni Adventist University of Africa. Lakini kunakuwa kuna kabati hapa kwenye hiki chumba ambapo mnaweza mkahifadhi nguo zenu. Hebu kwa nikuonyeshe kidogo hapa, unaona unaweza ukatundika nguo zako hapo na weka begi lako pale juu, kila kitu kinakuwa kimekaa vizuri kabisa hapo bila mashaka yoyote. Ngoja nikuonyeshe kidogo chooni. Unakuwa na choo chenu hapa ambapo kuna sehemu ya kupigia mswaki, kuna kioo kizuri cha kujiangalizia. Alafu bafu linakuwa na pazia, kama mmoja anaoga mwingine anaweza akawa anapiga mswaki hapa. Kwa unaweza ukarudisha pazia wakati mmoja anapiga mswaki, labda unaweza ukarudisha pazia, lakini mara nyingi kwa sababu mko wawili, ratiba ya kuta mmeingiliana, muda wa kuoga ni mara chache sana. Hapa ni cafeteria. Hii ni sehemu mahali tunakula chakula hapa. Kama umelipa hostel, mchana ni free, lakini asubuhi utajilipia na jioni utalipa. Chakula cha asubuhi ni hela ya Kenya shilingi 500, lakini chakula cha jioni ni shilingi 700. Kwa ukichukua 700 zidisha mara 20 utapata hela ya Tanzania ni shilingi ngapi, na ya 500 ukizidisha mara 20 utaona hela ya Tanzania ni shilingi ngapi. Kwa mara nyingi, kwa sababu hii ni gharama.
Nimefurahi sana kukupitisha katika mandhari ya kuvutia ya Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Afrika. Kama mlivyoona, hapa ni mahali pa elimu, imani na utumishi vinapokutana. Ni nyumbani pa ndoto, pa urafiki na pa maandalizi ya viongozi wa kanisa na taifa la kesho. Tunapoachana sasa, endelea kubeba picha hii akilini kwamba AUA sio tu chuo, bali ni mwaliko wa kuishi maisha yenye maana na kugusa dunia kwa njia chanya. Asante kwa kuwa nami katika ziara hii. Mungu akubariki. Usisahau kushare, kusubscribe, lakini vile niandikie comment hapo. Unatamani uone nini kutoka katika chuo hiki au nini ushauri wako? Bye bye.